Zilikuwa dakika 90 za namna gani hasa?
Mpira kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira ulikuwa mzuri, tumefurahi. Ndugu zetu Makola wamecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunashukuru, mpira tumeuona wote, mpira ulikuwa mzuri kwa kweli. Kwa matokeo ya leo kwa Simba wamecheza vizuri, wamejitahidi kwa sababu nilisema mapema, tuliongea toka mchana. Yanga kufunga Simba ni uwezo, ila Simba kumfunga Yanga ni bahati mbaya tu. Na bahati mbaya ya kutokea. Kwa hiyo kilichotokea tumegana pointi moja, kila mtu apata pointi moja moja, pointi zetu tano ziko pale pale. Ila mpira ulikuwa mzuri, kila mmoja akafurahia.
Mashabiki wa Simba hivi sasa wanalalamika na namna ambavyo goli lao lilivyokataliwa. Goli walilofunga Simba, wewe umelionaje?
Goli la offside. Ukiita mahaba na mapenzi utaongea kama unavyotaka wao, lakini imerudiwa zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne, Azam ametutendea haki. Goli la offside kabisa halina mashaka. Mimi mwanzo kwa nilijua labda goli la halali. Nikaona vipi tena? Kuna nini kinachotokea? Baada ya kurudia mara mbili mara tatu Azam, goli la offside. Ila kama kuna mahaba yako, kwa sababu funga mara sita mfululizo, unataka lazima leo ushinde, utasema goli halali, lakini sio goli halali. Kwanza leo refa kacheza mpira mzuri sana. Kacheza mpira mzuri sana, tunashukuru na refa kwa mara ya kwanza kasha dabi, dabi yake ya kwanza, lakini ametendea haki dabi. Na imani kesho hakuna lawama kwa mtu yoyote. Hamna lawama kwa mtu yoyote.
Hakuna lawama kwa mtu yoyote.
Kwa mtu yoyote hakuna lawama.
Pacome Zouzoua siku hii ya leo hakuwepo katika kikosi, pengo lake umeliona?
Unajua Yanga pengo la Pacome Zouzoua liwepo lisiwepo, kwa sababu wote wachezaji wa Yanga ni bora, lakini kwangu mimi sijaliona. Waliokuwepo ni bora vile vile kama yeye tu. Yani labda kidogo ungeniambia Diarra, kama ingekuwa haipo Diarra labda ningekuwa pengo kubwa, lakini kwa wachezaji wa ndani utapomkosa Pacome, kuna wengine watakuja kuziba nafasi yake. Ila pengo la Diarra, ukiangalia nafasi ya Diarra na hao kina makipa waliobakia, kuna gap kubwa, lakini sio kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo
Wanasema leo Young Africans walikuwa wanatamani mpira uishe.
kwa kweli kidogo Simba wamejimamba pai kwa sababu walijitahidi kidogo, kwa sababu walicheza mpira tofu vile tunavyojua, lakini sio kwamba tunatamani mpira uishe, hapana. Sio tunatamani tuishe tushinde, sio kwamba tuishe kwa magari. Simba tulikuwa tunataka tufungwe, lengo tupate pointi zetu 5, zibaki pale pointi 5 au tupate pointi 8, yani ziwe tofauti ya pointi 8. Yani sio kufungwa tulikuwa tutaki, lakini wewe pata jamani, kufunga mara 6 mfululizo sio kitu kidogo. Tulitegemea. Mimi leo nimevaa jezi ya sababu gani? Nilijua uza Simba atakuja leo kufunga mara 7 mfululizo hata kubali. Na mimi bahati mbaya napokaa pale wengi wananifahamu, kaona leo kwa nivae kwa sababu Chelsea anacheza na Arsenal, nikavaa jezi ya njano kwa sababu najua mechi hiyo itakuwa ni ngumu, kwa sababu Simba hatakubali kufunga mechi 7 mfululizo. Na ndio kilichotokea, amepambana mpaka hatua mwisho. Wewe Kibabage ndio uwezo wake ule. Lakini leo amepambana mpaka jasho la mwisho. Na imani mechi ijayo kama utaona, subiri mechi ijayo Simba anacheza na nani? Lazima kama usipodraw watafungwa. Sababu watakuwa kwenye fati kikubwa, sababu wamecheza mpira yani mpaka jasho la mwisho. Kwa sababu mechi ijayo watapoteza watafungwa. Mimi nakwambia, sababu timu nguvu mechi ya leo ya Yanga.
Wanasema Guantanamo Bay mmepelekewa moto pale pale nyumbani kwenu.
Hatungepeleka tungefungwa. Yaani pale kutoka ndio draw. Ndio maana leo wana furaha wao, kwa sababu pale ukitoka pale maana ume draw. Sasa hujafungwa pale. Kwa maana yake sisi
Wao wanalalamika na goli la mwamuzi.
alio goli sio goli bwana, hawa sio mahaba tu, sio goli. Sio goli, yaani sio goli, goli kama sio goli, hamna goli pale.
Wachambuzi wa kandanda wanasema mnyama amenyongwa.
Hajanyongwa, hayo ni mahaba yao tu, lakini hajanyongwa. Ndugu yangu, Yanga ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe kwa sasa kwa ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wana haki ya kufurahia hiyo pointi moja walioipata, kwa sababu mechi 6 dada sio kitu kidogo. Kwa kupata pointi moja wao ni furaha. Mimi binafsi leo sina raha kwa sababu kama nishakumfunga Simba mara 6 mfululizo, ndio maana tushinde tatu tambe, lakini leo wana furaha wao. Kwa sababu hata ukafunga moja wanatamba wao ujue. Sasa kwa wao ukitaka kuwafurahisha wapige kuanzia 2 na kuendelea, ndio kidogo wanakupa mkono. Dada wangu je, hatuwezi. Lakini goli moja wangetamba, draw watatamba. Kwa kawaida ndio basi tumekuwa nyonge kwa sababu sio malengo yetu Yanga sisi kupata draw na Simba. Jamani Yanga yani leo Kibabage ambaye Yanga sasa tumemtoa kwamba nafasi hana. Leo sisi kuja kutusumbua. Au Chama ambaye kaka kaka tu kama mnyonge. Leo kwa sababu kutusumbua kweli. Kwa hiyo timu yao wamesema wachezaji watatu wale wapya ni wazuri kwa kweli. Lakini
Libasse Gueye unamzungumziaje?
ni mzuri engineer afanye kazi, angalie mikataba yake ikoje, kama mikataba yake inafaa engineer amlete Jangwani. Hana haja kuchezea Simba ile kijana ni mzuri. Yaani kwa hazi timu waliokuwa nayo inamkosi. Ni mchezaji mzuri, lakini sasa anacheza na nani? Aje Yanga kukutana na watu wenye quality kubwa kwamba yani ile kazi anaifanya pale aje asaidiwe, lakini leo anacheza na watu ambao quality yao kina Kibabage kweli jamani.
Wanasema Kibabage amekuwa wa moto.
Kina Morris, kina wa moto wa timu yake, timu gani anachezea? Si Simba. Kwa Simba ya moto. Yule angekuwa TRA angekuwa moto. Lakini akija Yanga utamkataa yule Kibabage. Sasa huyu Kibabage huyu. Akikuwa pale kuwepo kwa hadhi ya Simba kwa sasa, na ndio maana hata kwenye ranki wameporomoka. Kwa Simba na yule Kibabage ni sawa, lakini kwa Yanga kwa sasa Si national team tungemwona basi angekuwa anaitwa. Yule ni mchezaji wa kawaida sana. So yeye yani Chama ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana kocha amekosa nafasi kuondoka. Lakini Shabalala kwao sio makosa nafasi. Ah, yeye ndo kawakataa. Kaangalia masaa mimi umri unakwenda. Huku Yanga kuna huku kuna GSM, huku mwenyewe eleweki, mara wamtaki, mara anatakiwa, wenyewe wenyewe wanaumbana. Bwana ndio huku kwenye utulivu. Kaja Yanga yule mtu ana furaha, wala hana hata pressure. Kwa hiyo bwana, kwa kweli kwa sasa sisi Yanga ni timu bora. Hata wachezaji wanakuja kucheza Yanga, wala vijana waliosajili huyu nani, wanatakaje Yanga tu aje kucheza huku? Engineer angalia mkataba ukoje? Kama mkataba wa Magubashi, alete hawa vijana walete aje huku wasanii wenzao.
Wanasema Depu leo hii ametua mfukoni.
Ah, tumkoni vipi? Depu kama kawaida yake, sio muona, wewe huwezi kumuona, utamuona kwenye matukio tu, matukio muhimu, lakini wala kucheza vibaya. Wala kucheza vibaya, tucheza vizuri. Ah, si mimi sijafurahi, wale draw ndugu zetu wa pili, sasa sijafurahi draw. Wao ukiwapiga moja wanafurahia, ukidraw wanafurahia. Kwa hiyo wanafurahi wao, sio sisi.
Young Africans wameumia leo.
Hatujaumia. Hatukumia tu kwa sababu lengo sio tufungwe. Kuumia kwetu sisi, tukishinda moja tunaumia, tukidraw tunaumia. Tumeumia kwa sababu tumedraw. Lengo tunataka gap la point 8. Tutangaze ubingwa mapema, tuna mambo muhimu ya kufanya dirisha kubwa huko. Ligi isha tumalize mapema ligi. Sasa hizi pointi 5 zilizobakia tunaona kama vile chache. Ziko 5. Ni mzuri engineer afanye kazi, angalie mikataba yake ikoje. Kama mikataba yake inafaa engineer amlete Jangwani. Hana haja kuchezea Simba ile kijana ni mzuri. Yaani kwa hazi timu waliokuwa nayo inamkosi. Ni mchezaji mzuri, lakini sasa anacheza na nani? Aje Yanga kutana na watu wenye quality kubwa kwamba yani ile kazi anaifanya pale aje asaidiwe, lakini leo anacheza na watu ambao quality yao kina Kibabage kweli jamani.
Wanasema Kibabage amekuwa wa moto.
Kina Morris kina wa moto wa timu yake, timu gani anachezea? Si Simba. Kwa Simba ya moto. Yule angekuwa TRA angekuwa moto. Lakini akija Yanga utamkataa yule Kibabage. Sasa huyu Kibabage huyu akikuwa pale kuwepo kwa hadhi ya Simba kwa sasa, na ndio maana hata kwenye ranki wameporomoka. Kwa Simba na yule Kibabage ni sawa, lakini kwa Yanga kwa sasa si national team tungemwona basi angekuwa anaitwa. Yule ni mchezaji wa kawaida sana. So yeye yani Chama ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana kocha amekosa nafasi kuondoka. Lakini Shabalala kwao sio makosa nafasi. Ah, yeye ndo kawakataa. Kaangalia masaa mimi umri unakwenda. Huku Yanga kuna huku kuna GSM, huku mwenyewe eleweki, mara wamtaki, mara anatakiwa, wenyewe wenyewe wanaumbana. Bwana ndio huku kwenye utulivu. Kaja Yanga yule mtu ana furaha, wala hana hata pressure. Kwa hiyo bwana, kwa kweli kwa sasa sisi Yanga ni timu bora. Hata wachezaji wanakuja kucheza Yanga, wala vijana waliosajili huyu nani, wanatakaje Yanga tu aje kucheza huku? Engineer angalia mkataba ukoje? Kama mkataba wa Magubashi, alete hawa vijana walete aje huku wasanii wenzao.
Wanasema Depu leo hii ametua mfukoni.
Ah, tumkoni vipi? Depu kama kawaida yake, sio muona, wewe huwezi kumuona, utamuona kwenye matukio tu, matukio muhimu, lakini wala kucheza vibaya. Wala kucheza vibaya, tucheza vizuri. Ah, si mimi sijafurahi, wale draw ndugu zetu wa pili, sasa sijafurahi draw. Wao ukiwapiga moja wanafurahia, ukidraw wanafurahia. Kwa hiyo wanafurahi wao, sio sisi.
Young Africans wameumia leo.
Hatujaumia. Hatukumia tu kwa sababu lengo sio tufungwe. Kuumia kwetu sisi, tukishinda moja tunaumia, tukidraw tunaumia. Tumeumia kwa sababu tumedraw. Lengo tunataka gap la point 8. Tutangaze ubingwa mapema, tuna mambo muhimu ya kufanya dirisha kubwa huko. Ligi isha tumalize mapema ligi. Sasa hizi pointi 5 zilizobakia tunaona kama vile chache. Ziko 5.
Shukrani sana mwana Yanga. Shukrani sana.
Asante sana, shukuru.